Of the nation rests in the diligence, fairness, and transparency with which you execute your mandate.
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata mahakamani kuhusiana na spika wote wa bunge zetu hapa nchini Kenya. Spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula pamoja na spika wa bunge la Senate Amason Kingi. Ni habari mbaya watazamaji wangu, kwa sababu kulingana na maamuzi ambayo yametolewa siku ya leo, huenda wakawekwa gerezani ama wakatozwa faini ya pesa kubwa. Kwani ni nini ambacho wamekifanya? Ni makosa gani ambayo wameyafanya watazamaji wangu? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na maamuzi ambayo yametolewa kutoka mahakamani siku ya leo dhidi ya hawa spika wa bunge zetu hapa nchini Kenya, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, spika wa bunge la kitaifa pamoja na spika wa bunge la Senate wote sasa hivi wapo taabani. Hapo awali mahakama ilikuwa imewazuia ama mahakama ilikuwa imetoa maamuzi ikipinga hawa viongozi wawili wasishiriki kwenye mikutano yote ya kisiasa, wasionekane kujiunga na siasa zozote sasa hivi, wasiingie kwenye campaign na wasiingie kwenye active politics, lakini bado hawakusikia, wamekuwa wakiendelea kujiunga na hizi politics. Hasa spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kila siku tunaona kwamba yuko ground, anaendelea kukampenia UDA, anaendelea kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, ili hali ni kinyume na vile ambavyo mahakama ilikuwa imetoa maamuzi, kwa sababu mahakama ilikuwa imewapinga wao wote wawili, Amason pamoja na Wetangula, wasishiriki kwa any active politics kwa sasa hivi. Lakini sasa unaona kutosikia kumewatia taabani. Kabla sijaendelea mtazamaji wangu, nataka uweze kujionea vile ambavyo Moses Masika Wetangula anaendelea tu na siasa zake, anaendelea kukampenia UDA, anaendelea kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza, anaendelea na mambo ya two term, jambo ambalo limekasirisha mahakama na hatimaye kutoa uamuzi siku ya leo ya kwamba sasa huenda wakatozwa faini ama wakajipata gerezani. High Court certifies urgent bid to jail or fine Speaker Wetangula and Speaker Amason Kingi over alleged breach of orders barring them from political campaigns. Huo ndio uamuzi ambao umetoka mahakamani siku ya leo. Hebu jionee watazamaji wangu vile ambavyo hawa viongozi wawili Moses Masika Wetangula pamoja na mwenzake wamekuwa wakikaidi ama wamekuwa wakipuuza huo uamuzi ambao ulitoka mahakamani ukiwazuia ama kuwabar them. They were barred from engaging in any active politics. Kabla sijakuwekea video mtazamaji, nakukumbusha usubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Kupata pesa. Jambo la kuongezea, sisi kama jamii za hapa, uwe Mteso, uwe Msabaot, uwe Mluhya, uwe Kikuyu, mnakuja kufanya biashara na wengine, tunataka tuungane. Hatutaki ile upuzi tunaona kule maondi kwingine ya kusema watu hawana shares, sijui watu wanafanya nini. Efwe khukaribisya sa buli mundu. Ne wasala omwana akhaba ne wanyola khwitikii nengila mungo aba sa omwana wo. Kwa hivyo sisi tunataka tuungane hapa Sirisia. Mimi natembea na mbunge wenu John Koyi Waluke na muunga mkono, na nataka kuona yeye naye apangane na wenzake, Tony hapa kama MCA wetu na wengine, mfanye kazi pamoja. Mimi nikienda kule mbele sitaki uadui nyuma, nataka kila mtu pige foleni, tutembee pamoja hapa hapa Bungoma, Bungoma yetu. Rais Ruto ametupatia hospitali. Anone Mulwala, watu wengine wanaenda Mulago Kampala, wengine wanaenda MTRH Eldoret, wengine wanaenda kule Nairobi Kenyatta. Kutoka mwezi wa 9 ukiisha, anakuja hapa Sichei kutuanzishia hospitali ya bilioni zaidi ya 10, level 6, yenye mtu yeyote ukiwa mgonjwa hakuna cha kwenda mbali, unaingia tu hapa, hata kwa bodaboda unafika, unaangaliwa, Unamaliza, unarudi nyumbani. Hiyo hospitali ingepelekwa kwingine. Kenya ilipata hospitali mbili peke yake. Moja iko Kericho, moja iko Bungoma. Iko Bungoma kwa sababu ya upendo wetu na rais na ile kazi tunafanya na kujua ya kwamba enyweni bomwakwisiye ratili kura. Naona nila yo mubolandi sina bandu basi. Mubolandi sina. Khembonekho two term ya Rais Ruto, two term, two term, two term. Hata leo nikija hapa anajua niko hapa. Hata ako kwa mtandao anaona vile mnasema two term. Haya, onyesha pia tuone, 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 tuone. Na amesema kama ninakuja Sirisia kwa watu wetu, watu walioangusha ratili ya kura, ile mchango tunafanyia boda, lazima yeye pia ana support. Lazima yeye pia ana support, kwa sababu ile kazi tunafanya, huyu mbunge wetu ndiye mwenyekiti wa wabunge wote wa Western Region, na yeye ndiye niyo tilembako ehe pasua lukendo lwa 2032. Ne khwikhale niyo bola basyali fwesi khuli inyuma wa papa we Roma, ali fwesi khuli nende yefwe, fwesi khuli.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli hata baada ya Moses Masika Wetangula kuonywa asiendelee na active politics, asionekane kusupport kampeni zozote sasa hivi, bado yeye ameendelea na kuingia ground, anaungana na viongozi wengine ambao wanaendelea kukampenia viongozi mbalimbali wa UDA hapa nchini Kenya. Anaendelea kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Sasa watazamaji wangu, yupo taabani pamoja na mwenzake, na hatujui ni kwa nini, hata kama yeye is the most ni yeye watatu most powerful person hapa nchini Kenya, haimaanisha kwamba yuko above the law. Hata yeye yuko chini ya sheria, anaweza kutolewa amri kutoka mahakamani na aweze kuzifuata, lakini unaona kukaidi hizo amri, sasa mahakama imelazimika kutoa maamuzi zaidi. Na unajua watazamaji wangu, hivi vita vya mahakama na legislature ama vita vya mahakama na executive vimekuwa vikishuhudiwa kwa kipindi kirefu, ambapo unaona ya kwamba mahakama inatoa maamuzi, inaweza kuwasummon baadhi ya viongozi, lakini unaona hawaendi mpaka mahakama ifikie mahali ya kusema ya kwamba mtu fulani akamatwe, ndio unawaona sasa wanakimbia kimbia wanaenda mahakamani. Mwaka uliopita, watazamaji wangu, kuna huyu kiongozi ambaye alikuwa ameitwa mahakamani kipindi kirefu, lakini hakuweza kufika mpaka dakika ya mwisho ndio aliweza kufika pale na kuweza kujibu mashtaka. Hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, imekuwa na hayo mazoea. Mahakama inatoa uamuzi, lakini huo uamuzi unaona kwamba sio wengi ambao wanaufuata, hasa executive. Kuna viongozi ambao wamekuwa wafuati maamuzi ambayo yanatolewa na mahakama, na sasa hatujui kama mahakama inatoa maamuzi na hawa viongozi wanapuuza, wanasubiri nani ambaye atakuja kutii sheria, kwa sababu tuna waangalia wao kama kioo cha jamii. Hawa viongozi ndio wanastahili kuwa mfano bora. Kama mahakama imetoa maamuzi, basi waheshimu na wafuate vile ambavyo inasema. Lakini unaona sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni kama kila mtu anafanya tu vile ambavyo anataka. Hata mahakama ikitoa maamuzi, yeye anaendelea na shughuli zake za kawaida. Hii mahakama ndio imekuwa ikilainisha uongozi, hii mahakama ndio imekuwa ikilainisha mambo mabaya ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa hii mahakama lazima iheshimiwe, watazamaji wangu. Sasa unaona imefikia mahali mpaka mahakama inasema ya kwamba itawachukulia hatua za kisheria hawa wawili kwa sababu hawasikii. Mbona wanaambiwa wasishiriki kwenye active politics na bado wanaendelea kushiriki? Wewe mtazamaji wangu, unaona ya kwamba mahakama ilifanya vyema kuwazuia ama kupinga hawa viongozi wawili maspika wetu wasishiriki kwenye active politics, na unaona ni vyema waweze kupewa adhabu ila ya kuhukumiwa, wapelekwe gerezani ama watozwe faini. Unaona ni gani ambalo linafaa ili kuhakikisha kwamba ama iwe funzo kwa wengine ambao huenda wakapitia hiyo njia. Spika wote hawafai kushiriki kwenye active politics ama kuonekana kusupport upande wote sasa hivi. Unajua watazamaji wangu, kuna tukio moja ambalo lilitokea pale mwaka wa 2024 wakati mheshimiwa Former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anafanyiwa impeachment. Huyu spika wa bunge la kitaifa, mtazamaji wangu, ni kiongozi ambaye alionekana ni kama ana support impeachment ya Rigathi Gachagua ambalo alistahili kulifanya. Yeye anastahili kuwa neutral, aachane na wabunge waamue ni kiongozi mgani wanamtaka na ni nani ambaye hawamtaki. Pia Deputy Speaker wa kipindi kile na bado ndio Deputy Speaker wa sasa hivi Gladys Boss Shollei alitamka matamshi kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua. So unaona watazamaji wangu, kuna viongozi pale mahakamani ambao wamekuwa na huo mtindo wa kutoa matamshi kwenye mikutano za kisiasa kuhusiana na maamuzi ambayo yatatolewa kule kwenye bunge la kitaifa. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na haya maamuzi kutoka mahakamani kuwazuia ama kutaka wachukuliwe hatua za kisheria kwa kutotii amri za mahakama. Je, unaona ni adhabu gani ambayo inawafaa? Je, watozwe faini ama unaona vipi wewe mtazamaji wangu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.